Katibu mkuu wa chama cha PAA, lakini mambo ya chama cha PAA tuliweka kando. Mimi sasa niko ndani ya UDA na 2027 Tungule atapewa two term akiwa ndani ya chama cha UDA.
UDA. Thank you very
Sasa hizi tuko ndani ya serikali ya broad based. Ninajua kwamba tunashirikiana kwa karibu chama cha UDA na chama cha ODM, na ninajua kuna mazungumzo ambayo sasa yanaelekea kufanyika. Mimi nataka niseme hapa ya kwamba kiti cha deputy president hakiko kwenye mazungumzo. Tunakubaliana? Wale ambao wanakuja kwenye negotiation wacha waongee kuhusu viti vingine, lakini kiti ya deputy president ni kiti ya Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki. Ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Na sisi watu wa Ganze tunasema kwamba ifikapo 2032 sisi tutasimama na Profesa Kithure Kindiki akipigania urais wa Kenya. Sisi tutamuunga mkono Profesa Kindiki akipigania kiti cha urais mwaka wa 2032.
Coalition of the deputies. Wewe ukiwa rais 2032, mimi niko tayari kuwa deputy wako. Deputy president awe wewe ukuwe president, mimi nikuwe deputy president wako. Coalition of the deputies.
Salala.
Two terms, two terms.
Salala.
Two terms, two terms.
Wacha tuone tutam, asante. Thank you.
Two terms, two terms.
Thank you very much.
Asante sana.
Presidency ni William Samoei Ruto, tukisema two term ya rais. Two term si two term. Na naibu wake William, na naibu wake Kithure Kindiki. Inshallah four term inshallah.
Hey.
Sio? Na wale wengine viongozi wetu wa Coast wajipange, na naibu rais awashike mkono, yeye akiwa rais mwingine akuwe naibu wake.
Jambo la pili, Mheshimiwa Kindiki, sisi tunataka kukuhakikishia kama viongozi wa Pwani kwamba tutatembea na wewe na 2027 wewe ndio naibu wa rais wetu, na 2032 Mwenyezi Mungu akisaidia, inshallah wewe utakuwa President of the Republic of Kenya.
UDA wajipange na ODM wajipange, na sisi tunaendelea kujipanga. Wiki hii tutajipanga Kilifi, Ijumaa tutakuwa kule NDC Nairobi, tutajipanga na tutaendelea kufanya kazi kama broad base, bila chuki, bila hiana. Na mimi nina hakika, mimi Mheshimiwa Naibu wa Rais, niko na hakika saa ile Ruto akipewa two term, ile next two term itakuwa ya Gideon Maitha Mung'aro. Wakati serikali ya kitaifa ikijenga barabara hizi, sisi county pia tuna barabara zile tunajenga. Toka 2022 August mpaka saa hii, Naibu wa Rais, tumejenga zaidi ya kilomita 45 za kabro na bitumen. Tumeangalia mambo ya afya, tunaangalia mambo ya afya, mambo ya kilimo, mambo ya maendeleo ya mashinani. Na mimi nikisimama hapa nataka kukwambia Naibu wa Rais kwamba sisi kama Kilifi County tunajitahidi tukiunga mkono yale ambayo naibu wa rais wa Kenya anafanya. Na mimi nataka kuhakikishia Mheshimiwa Naibu wa Rais, kuna watu wengi wanang'ang'ana wasema hawana kazi wanaona. Jana uliona control of budget. Jana usiku control of budget alitangaza zile kaunti ambazo zimetumia pesa kwa maendeleo for the last 6 months, na Kilifi imechaguliwa number 1. Kwa hivyo mimi, Mheshimiwa Naibu wa Rais, nasema hivi, wakati tukitafutia two term ya William Ruto, two term ya pili itakuwa ya Gideon Maitha Mung'aro. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wapi two term ya Gideon Mung'aro? Two term, two term, two term. Wapi two term ya William Ruto? Two term ya William Ruto, William Ruto.
Ili kuweka chama
UDA nguvu, wamevunja ile chama ya PAA. Speaker Kingi sasa ako UDA, Kenneth Tungule UDA, Ule Kenga Mpe UDA, Gonzirai UDA. Wana ODM ndugu zetu, kwa sababu tunatembea safari moja, vyama viwili, lakini serikali moja ya broad based, tukiongozwa na William Ruto, kiongozi wetu sisi zote. Tuimarishe vyama vyetu, tuviweke nguvu. Wana UDA, mutengeneze chama cha UD, mutengeneze na muiweke nguvu chama cha UD. Ndugu zetu wa ODM vile vile waimarishe ODM ikiwe na nguvu, isiwe na mpasuko, iwe na nguvu, ndio tusonge tukiwa timu moja ya vyama viwili ambavyo viko na nguvu. Ile mashindano itakuwa hapa baina ya UDA na ODM, itakuwa mashindano ya urafiki, itakuwa mashindano ya ndugu wa moja. Kwa hivyo wana UDA muimarishe chama, wana ODM tuimarishe chama. Sisi zote ni broad based, tusonge mbele, tutengeneze serikali kubwa, serikali ya umoja wa taifa. Niseme nisiseme? Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto, two term ya William Ruto.
Gavana ambaye tuko naye, project yake ni ile vijana kunywa pombe, hiyo ndio project yake kubwa. Aisha ni fire si fire?
Tafadhali, tafadhali, please, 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 please.
Sasa niko hapa, nataka niwaambie project ya gavana wenu Mung'aro ni ya kuhaya vijana na kupiga kelele kwa mikutano, wakati William Ruto na Kindiki wanafanya kazi nzuri sana.
Tunataka kutamka bila tashwishi yoyote, bila kubahatisha, yule ambaye ni deputy president wa Kenya anaitwa Kithure Kindiki, na yule atakayebaki kuwa deputy president wa Kenya 2027 ni Kithure Kindiki. Na tumemwambia kwa vile yeye pia anatoka kutoka jamii ndogo, hata yeye amebaguliwa, hata yeye ametengwa, na ameonyesha ukakamavu, ameonyesha uongozi kwa matamshi ya William Ruto. Kindiki amehitimu na ni msaidizi timamu, na sisi tumemwambia akiendelea kumsaidia William Ruto 2027, sisi watu wa Pwani tutasimama na yeye 2032. Ni fire si fire?
Haya,
Ni fire si fire?
haya, noma
Ni noma si noma? Ha? Kama vile watu wote wanasema, the presidency and the deputy presidency is a joint ticket, it is inseparable, and sisi kama UDA tunasema it is non-negotiable.
ni
Kindiki ataendelea na wale watu wa Pwani. Kuna watu wanakuja hapa na hamasa, watu wanakuja kutuambia sijui wao wataka kuwa madeputy president, wao wataka kuwa sijui mapresident, wataka kuwa mapresident na deputy president wa Kenya ipi? Kenya ipi? Kenya gani utawaweka wao katika uongozi huo? Kila kiti kilichoko ndani ya Pwani kitakuwa na mgombea wa UDA. Na hichi kiti, na Mung'aro ni rafiki yetu, lakini mimi nikitia sahihi certificate ya Aisha, mimi nitasimama na Aisha vile tutakavyosimama na broad-based government.
asante, thank you.
Mungu.